We have been preparing for this particular swearing in, which will take place tomorrow, the 15th of September, between 10 a.m. to 2 p.m. as per the Act. We already prepared. We already invited guests to come tomorrow. We are now putting together this particular place where the ceremony will take place tomorrow. All logistics are in place, starting from, like I've said, representatives coming from the 12 sub-counties and also from other places in this country. We have facilitated them. Then we'll have a sitting here. This stadium should be able to accommodate as many as possible, including the other guests that will come on board. Then tomorrow, like we've rightly put it, we are having this particular swearing in ceremony that will be swearing in the second governor of Kakamega, FCPA Fernandes Barasa, and his deputy Ayub Savula.
Na nataka kuhakikishia wananchi wote kwamba tumefanya juhudi zote za kuhakikisha usalama wa mahali function ama sherehe ya kesho itafanyikia hapa kwa stadium na mahali ya reception na hata kaunti mzima ya Kakamega kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha. Kwa hivyo wananchi wote wanahimizwa, wale watakuwa wanaingia kwa sherehe ya kesho kufika mapema, kwa sababu tutakuwa na security checks kabla waingie, na ili kuhakikisha na kuhakikishia kila mmoja atakayehudhuria usalama wake.
Unaita tu mtu.
Lakini wewe.